Shalom, shalom, wana wa aliye juu, asifiwe Mwokozi. Nataka kujibu ni kama maswali na majibu. Nataka kueleza jambo ndogo hapa kwa audio kuhusu Roho Mtakatifu. Watu wanauliza, mtumishi, nitapokeaje Roho Mtakatifu? Wengine wanasema mtumishi, sineni kwa lugha. Haleluya. Bali mwana wa Adamu akuja kwa sababu ya walio na kiu wapate kunywa maji ya uzima, na neema iwe juu yao. Haya ni hivi, Roho Mtakatifu haombwi. Watu utasikia watumishi wengi wakikwambia kwamba omba ujazwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haombwi. Ukimwomba Roho Mtakatifu hatawahi kujaza kwa sababu haombwi. Hiyo ni point ya kwanza, na kupea tu point tudogo tudogo ili upate kuelewa huyu Roho Mtakatifu. Although hapa kwa audio nagusia gusia tu masomo, nagusia gusia masomo ambayo yapo, ila wakati ambao nitakuwa na kamera na vyombo vya kuedit hivyo, sasa hapo nitakuwa naweka mambo waziwazi, mnauliza maswali nikiwajibu. Walio na magonjwa watakuwa wakipona on the spot. Sasa hivi upande wa Mungu kunaenda kuwa na miujiza ya kutikisa ulimwengu. Haleluya. Hey, glory. Halimo la ya saya saya saya. Haleluya. Usimwombe Roho Mtakatifu kwamba Baba nakuomba unijaze na Roho. Hapana, Roho Mtakatifu haombwi. Roho Mtakatifu anavutiwa. Kuvutiwa ni yani, the Holy Spirit is attracted. You can't pray for the Holy Ghost. Huwezi kuomba kujawa na Roho Mtakatifu, unamvutia. Watu watasema Biblia inasema walipokuwa akio. Wewe hujui Biblia. Tulia, ufafanuzi Biblia itakuambia walipokuwa akiomba, lakini mtu aliye na roho wa uzima akitazama hapo anaona maana tofauti. Roho Mtakatifu anavutiwa na utakatifu. Kwa hiyo watu watasema sineni kwa lugha, sijui mara sineni kwa lugha, sineni kwa kama uneni kwa lugha, bado uko kwenye mchakato wa kumpokea Roho Mtakatifu, hujampokea. Sasa Roho Mtakatifu anavutiwa na utakatifu. Ukianza kuishi maisha matakatifu, utamvutia Roho Mtakatifu kwako. Ni hivi tu, dhambi inavutia mapepo, kwa sababu dhambi, roho chafu inavutia dhambi. Mtu mwenye dhambi anavutia roho chafu kwake, anavutia Roho Mtakatifu wa uongo kwake. Mtu mwenye denge, mapambo, mwenye kuvaa kwa namna ya kidunia anavutia uchafu. Yaani Roho Mtakatifu aliyemjaza mtu ambaye amenyoa denge, mtu ambaye ako na mapambo, mtu ambaye dhambi za nje zinaweza kuonekana kwake, huyo mtu Roho Mtakatifu aliyemjaza huyo mtu sio Roho wa Mungu. Maana dhambi inavutia dhambi, utakatifu unavutia utakatifu. Roho Mtakatifu anavutiwa na utakatifu anaoishi mwanadamu. Ndio maana huwezi ukajua siku ambayo utalipuka kuanza kunena kwa lugha, huwezi ukajua. Lakini huo utakatifu unamvutia. Na utapataji wa utakatifu? Utakatifu unapatikana ukifanya mfano wa toba. Nilieleza kwenye somo la jinsi ya kuomba. Sasa wewe unaanza kusoma Biblia ukiomba. Mtu atasema nasoma Biblia kwamba nataka soma Biblia. Nimefundisha hapa masomo machache, lakini hayo masomo ambayo nimefundisha ni ya msingi kabisa. Hayo masomo unaweza ukayasikiliza kuandika vitabu ambazo nimequote chini. Hivyo vitabu nenda ukavisome mwenyewe ukiomba. Soma tu hivyo ukiomba, soma ukiomba. Somo juu ya Yeshua, halafu juu ya jina la Yeshua. Halemere Mesaya saya saya. Hey, glory Masia la ai. Somo juu ya ubatizo wa maji mengi ni dhambi, na somo juu ya maombi ya kiungu na Roho Mtakatifu. Hivyo vitabu ambavyo viko hapo, nenda karudie hivyo vitabu, ukivihuisha ndani yako. Sasa unavisoma na unaomba.
Unaangalia tafsiri yangu na kuomba, utajawa na Roho Mtakatifu, utaanza kunena kwa lugha siku ambayo haijulikani, ila ni Baba aijuae. Oh, glory maligra basaila isa masai. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anavutiwa, haombwi. Wewe ishi tu maisha matakatifu. Na nimekueleza jinsi maisha matakatifu yanavyopatikana ni kwa wewe kusoma maandiko na kuomba. Nimekupa hizo video tatu. Kila video nikiweka na maandiko, chukua hayo maandiko, sikiliza video, pata utafsiri, utaenda kurudia tu hapo. Na ukiomba, kuomba ndo kuhuisha hayo maandiko ambayo unayasoma. Kuhuisha ni to make it alive. Yaani kusisimua hayo maandiko ndani yako. Maana maandiko ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Oh, sai sai. Madre masai. Njia ya mbinguni ni nyembamba, njia ya mbinguni ni nyembamba, njia ya mbinguni ni nyembamba, nao wachache wanaipita. Wenye kujipenda hawaipiti. Njia ya mbinguni ni nyembamba, njia ya mbinguni ni nyembamba, nao wachache wanaipita. Wenye kujivuna hawaipiti. Njia ya mbinguni ni nyembamba. Haleluya. Huo ni wimbo ambao nimeuandika lakini bado sija release. Haleluya. Maana injili ina gharama nyingi. Kuna mahubiri inafaa niyatoe, sina kamera. Kama unataka kuchangia kamera nitaweka namba yangu hapo. Kuchangia kamera na vyombo vya kuedit. Hiyo ya studio nitaanza kutoa nyimbo baadaye kama Bwana atawezesha, lakini ningependa mpate nyimbo za kiroho, maana pia nyimbo za ubiri. Haleluya. Mwachane na hizi za sasa zinazowapeleka kuwa watakatifu fake. Nazungumzia Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu haombwi. Roho Mtakatifu anaishi maisha matakatifu, yatamvutia Roho Mtakatifu. Yakishamvutia atakujaza. Wakati mtu atasema kwamba napoomba nikiingia ndani, ukiingia ndani ukianza kuona mabadiliko, jua kwamba Roho Mtakatifu ndo huyo. Anza kushukuru. Utashukuru Roho Mtakatifu ataanza kunena ndani yako kwa lugha, wewe utakuwa upo tayari kwa ajili ya kwenda mbinguni. Maana upo tayari kwa ajili ya kwenda Yerusalemu. Jambo jingine ambalo watu wanasema sijui Roho Mtakatifu dalili yake. Dalili ni moja. Dalili ni nyingi, lakini zote zinatimia kwa mtu mmoja. Sio kwamba huyo atatabiri, huyo atafanya nini. Hayo ni mafundisho ya kanisa la kwanza. Na hayo mafundisho sio sahihi. Yaani hayo mafundisho ni utakatifu, ndio ni sahihi, lakini yapo chini sana, utakatifu wa chini, wa viwango vya chini, ni uvivu katika utakatifu. Dalili ambayo humfuata mtu ya kwanza ni kunena kwa lugha za malaika. Kisha dalili zingine zitaanza kufuata kama mamlaka juu ya pepo na mamlaka juu ya magonjwa. Ndio maana Marko inasema ya kwamba Marko 16:15 ya kwamba wataponya magonjwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuja na ndimi kwanza, lugha za malaika. Huwezi kusema utanena kwa Kichina, hiyo hapana. Anakuja na lugha za ulimwengu ujao, huo ufalme ambao Baba amenipa. Huo ufalme una lugha zake. Hizo lugha ndo unaanza kunena. Unajua kwamba sasa nipo kwenye msafara wa kuelekea Sayuni. Kwa hiyo ukianza kunena kwa hizo lugha, hiyo ndo ishara ya kwanza. Ishara ya pili, utaanza kuona mamlaka. Kama mnaona nikihubiri nasema haleluya, haleluya, haleluya. Ukitingika hivyo, hiyo ni mamlaka sasa juu ya pepo na juu ya magonjwa, kwa maana unaweza mponya mgonjwa. Yaani maneno yanayotoka ndani yako yanatoka na nguvu kabisa. Hizo nguvu zinaweza zikamponya mgonjwa, hizo nguvu. Kwa hiyo majini yakikuvamia, mapepo, kila kitu kikikuvamia, vitu vya giza, nguvu za giza zikikuvamia, hayo mamlaka yatakulinda. Maana shetani ana chuki zaidi ya ubinadamu, kwa hiyo anataka kutuua hata kabla siku zetu. Kwa hiyo mamlaka yanakusaidia. Kwanza ukiwa mtakatifu, ibilisi hapendi. Haleluya. Jambo lingine, Roho Mtakatifu haigwi. Usianze kuiga Roho Mtakatifu jamani. Usianze kusema kwamba nilianza kuiga kunena kwa lugha. Hapo unaingiza roho chafu ndani yako. Haleluya. Hapo hota masala padagadabia saka na sida. Hapo utakuwa unaingiza Roho Mtakatifu wa uchafu ndani yako na ni hasara kwako wewe mwanadamu.
Sasa wewe jitahidi sana umpendeze Mungu, atakujaza na Roho wake. Jitahidi, nisikilize mimi. Mimi hata napohubiri unaweza ukafurikwa mara hiyo na viwango vyako vya imani. Nitakuja kufunza imani ni level 3 na uponyaji wake. Haleluya. Jambo jingine, Roho Mtakatifu usimsubiri kwa kikundi, maana atamjia huyo, hata kujia utakufa moyo. Pia Roho Mtakatifu, yani wewe usikuwe na njaa wala tamaa ya kujawa na Roho Mtakatifu. Wewe kuwa na tamaa ya kuishi maisha matakatifu, ya kutenda utakatifu unaohubiriwa kwenye Biblia hii, ya kutenda maandiko, ya maandiko yatimie kwako. Hivyo ndo unaanza kuwa mtakatifu, unamvutia tu Roho Mtakatifu, anakuja kukusaidia, maana utakatifu unavutia utakatifu. Asanteni sana. Bwana azidi kuwainua, azidi kuwapa neema na kibali, mpate kukubalika mbele zake kama mwana wa Adamu asemavyo sasa hivi na ninyi. Mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu. Ninyi ni wana wa uzima, ingawaje ninyi mlikuwa mmepotea, lakini sasa mpo kwenye njia ya Yerusalemu. Utakapoyafuata mafundisho haya utapata neema na kibali, na nitairithi mbingu mpya pamoja na wewe. Yale aliyoniahidi Baba alinipa, nami nakupa, nami nimekwisha kupa, uyapokee kwa moyo wa shukrani, naye Baba atakujilia, nasi tutajidhihirisha kwako. Asanteni sana, mzidi kuwa na njaa ya utakatifu na Mungu atawaonekania. Neema ya Baba iwe juu yenu na mapenzi ya Baba yatimie.